Juhudi zake za kushughulikia madai ya kutoa maelezo zaidi juu ya uchunguzi wa uhalifu wa kingono dhidi ya marehemu Jeffrey Epstein. Kamati ndogo ya Baraza la Wawakilishi la Marekani imepiga kura ya kuitaka idara ya haki kuwasilisha faili zake. Saa kadhaa mapema hii leo, ikulu ya White House ilipuuza ripoti ya jarida la Wall Street na kudai ni habari za uongo kuwa Rais Trump aliambiwa mwezi Mei kwamba jina lake linaonekana kwenye nyaraka hizo. Shwaib Ibrahim na undani wa taarifa hii.
Ikulu ya White House imekanusha ripoti kuwa Rais wa Marekani Donald Trump mnamo mwezi Mei alifahamishwa kuwa jina lake lilikuwa miongoni mwa mamia ya watu waliotajwa katika nyaraka za Wizara ya Sheria ya nchi hiyo akishirikishwa kwenye sakata la hayati Jeffrey Epstein aliyepatikana na hatia ya unyanyasaji wa kingono kwa watoto wachanga. Gazeti la The Wall Street Journal lilieleza kuwa katika mkutano wa kawaida na mwanasheria mkuu wa Marekani Pam Bondi, Rais Trump alifahamishwa kuwa jina lake lilikuwa katika nyaraka hizo. Hata hivyo, gazeti hilo liliongeza kuwa kuonekana kwenye nyaraka hizo sio ishara ya makosa yoyote ya Rais Trump. Akijibu madai hayo, msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt amezitaja taarifa hizo kama habari za uongo. Utawala wa Rais Trump umekuwa ukikabiliwa na shinikizo kubwa kutoa taarifa za kina kuhusu Epstein ambaye aliwahi kuwa swahiba wa karibu wa Rais Trump, lakini kulingana na Rais Trump walitengana na Epstein mwaka 2004. Akipiga kampeni za kuwania urais mwaka uliopita, Rais Trump aliahidi kutoa nyaraka za kesi ya Epstein ambaye alikuwa na ushawishi na watu maarufu duniani. Hata hivyo, wafuasi wa Rais Trump wanaonekana kukata tamaa kutokana na jinsi utawala wake umeshughulikia suala hilo, ikiwemo kushindwa kutoa orodha ya watu wanaoripotiwa kuhusika katika sakata hilo pamoja na Epstein. Katika ujumbe mfupi uliotolewa mapema mwezi huu, Wizara ya Sheria nchini humo pamoja na shirika la ujasusi FBI walisema hakuna orodha yoyote ya majina hayo. Epstein alifariki akiwa korokoroni mjini New York mwaka 2019 huku akisubiri kusikiliza kwa kesi dhidi yake. Awali alikuwa amepatikana na hatia ya kushiriki biashara ya ngono ya watoto wachanga. Mamlaka zilisema alifariki kwa kujiua. Afisa mmoja ambaye jina lake halikutajwa katika ikulu ya White House aliliambia shirika la habari la Reuters kuwa hawakanushi kwamba jina la Trump liko kwenye nyaraka hizo. Siku ya Jumanne, spika wa bunge la Congress James Michael Johnson alifunga upigaji kura wa bunge katika jaribio la kusimamisha juhudi za kisheria za kulazimisha kutolewa kwa nyaraka zinazohusiana na kesi ya Epstein. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC.